Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu sana kwa uongozi wake, ambapo basi umbali tumefika, hakika ni kwa rehema zake, ni kwa upendo wake ambapo ametuwezesha. Happy new week to you. Friday siko pamoja nawe. Friday kidogo mwenzangu alinishikilia pale, but hatukupatana hapa, lakini tulipatana katika njia nyingine. Nilikuwa nimeenda shughuli fulani, mkutano fulani, kwa hiyo basi ikabidi, lakini basi nashukuru kwamba tulipatana kwa njia nyingine, na Mungu amekuwa mwema katika hali zote, si ndio? Naam. Napozidi pale kwa pamoja, nikawa na tafakari tu kuhusiana na wema wa Mungu, vile Mungu amekuwa mwaminifu katika hali zetu, kwa maisha yetu. Sijui weekend yako imekuwaje? Na of course last week kuna mambo tulijifunza zaidi. Natumai basi wakumbuka vile ambavyo tuliweza kujifunza mambo mengi tu. Number one kuhusiana na mambo yanayohusu msongo wa mawazo. Tukatoka pale, tukasonga siku ya, was it on Thursday, tukajifunza kuhusiana na contenting for your faith. Kwa hivyo kwa leo basi ningependa tujifunze jambo lingine tofauti, ambapo basi sijui kama ushaifika mahala ambapo wakati mmoja ulifika mahali ukawa na hasira, and you know it's very common, na ni kawaida kwa mwanadamu wakati mwingine tukasirika. Hata Mungu mwenyewe alikasirika. Wakati Yesu alipata jamaa wanafanya biashara kwenye hekalu, alikasirika, aliwanyorosha, kwa hivyo Mungu pia anakasirika. Kwa hivyo nasi pia tufika mahali tukasirika. Na kwenye Biblia nasema kwamba ukasirike, lakini usiruhusu jua litue kama bado umeweka hasira kifuani mwako, maana hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. We. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Sio kasirika, lakini ushafika mahali ukakasirika, umeudhika. Na wacha nisiende mbali, isiwe kwa mtu wa mbali. Ushafika mahali ukaudhika na mtu ambaye karibu nawe, labda ni mtoto wako, huenda labda ni mzazi wako, huenda labda ni mume wako ama mke wako. Ushafika mahali umeudhika juu yake. What did you do ulipokasirika? Ulifanya nini? Na nataka tujifunze jambo moja wakati ambapo umekasirika, wakati una hasira, what are you supposed to do? Now, wacha tuone kisa kimoja kwenye Biblia. Tusome kitabu cha Esther. Soma nami katika kitabu cha Esther sura yake, nitasoma kwa ajili ya muda, nitasoma mistari miwili alafu tuvuke chapter 2. Twende chapter 1 verse 11 and 12, alafu twende chapter 2 verse 1. Naam, nafikiria hapo mengine nitakueleza, utapata kuelewa. Angalau hiyo itakuwa imecapture what I want us to get. Naam, verse 11 of chapter 1 Esther, kitabu cha Esther, Biblia inasema hivi. Kumbuka basi aliye ndani ya studio ni mimi hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo asubuhi ya leo. Kwa hiyo basi iwapo umejiunga nami kwa mara ya kwanza ama umekuwepo na hujawahi subscribe, naomba chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, no click notification bell, alama ya kengele iko hapa kando, na vile vile hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo tusemezane pale na Mungu akutende wema. Iwapo ungependa tuweze kuombeana, kutiana moyo, nambari yangu ya simu, ama pia uwe baraka kwa huduma hii, unasema kwamba ningependa kusupport huduma hii monetary, vile vile unataka kusupport kihela, unaweza tumia nambari hii, ama pia una swali na kadhalika. Ili nambari iko na WhatsApp, iko na SMS, na vile vile pia unaweza support kupitia kwa nambari hii, unaweza ukapiga. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu tuenende pale kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Naam, kitabu cha Esther sura yake ya kwanza verse 11 and 12, Biblia inasema kwamba aliwaamuru hao wamlete kwake Malkia Vashti akiwa amevaa taji yake ya kimalkia. Malkia huyo alikuwa na sura ya kuvutia sana, hivyo mfalme alitaka kuwaonyesha wageni wake na viongozi uzuri wake. Lakini matowashi hao walipomweleza malkia amri ya mfalme, Vashti alikataa kutii. Jambo hilo lilimuudhi sana mfalme, akawa anawaka hasira moyoni. Ushaifika mahali ukasirika, ukasirika, kuna hasira, anasikia inawaka ndani mwake. Yaani unaona vile hasira inawaka mpaka mtu anaweza kuwa anapumua moshi. Amekasirika mbele. You know, it is one thing, wacha nitumie mfano. It is one thing, let's say mke wangu kunikosea, but it is another thing yeye kunikosea mbele ya rafiki zangu. Anaweza akanikosea heshima, hamna tatizo, lakini anikosea heshima mbele ya rafiki zangu, mbele ya watu wengine, hiyo ni mbovu zaidi.
Unajua angefanyia Vashti, angefanyia mfalme vile alivyomfanyia wakati ambapo wako wawili akatae, ama wako tu na mfanyikazi wao mmoja akatae, it's okay. Lakini mbele ya rafiki zake, na ujue Biblia inaongea vizuri kuhusiana na Vashti, vile alikuwa mrembo. Kwa hivyo anataka kujivunia, anataka kuringa, anataka kuringa. Ni kama nitumie tu mfano, mtu ambaye umenunua gari nzuri, alafu wakati ambapo unataka hiyo gari uko na marafiki, unataka sasa uwaringie, waonyeshe hii gari yangu inafanya hivi, inafanya hivi. Kwa hivyo ukitaka kuonyesha alafu gari ikatae kuwaka, it is more painful. Unaweza hata tandika mechanic mwenye alikukundia kama aliharibu. Inaweza hata urudishe pale ulinunua kama ilikuwa bado mpya. Kwa hivyo zamani pale napoangalia mfalme akawaka na hasira. Naam, verse chapter 2 verse 1. Baadaye hasira yake ilipokwisha. Naam, of course, kabla nifike pale, kabla nisome pale, ukiendeleza pale utapata kwamba mfalme alipokasirika akafika mahali akauliza, wazee wakawa na mshauri, unajua kuna watu wanajua kuchocha. Mwambie wewe, unaona huyu hajakosea tu wewe, hata sisi mabibi zetu watatudharau. Unaona vile wewe umefanyiwa hivi, sasa sisi mabibi zetu watatudharau kabisa, kabisa wazee tumeisha, sisi tumekwisha, wewe tumeisha. Yaani wanamwambia hii ni ishara mbaya kwamba hata sisi hatutaheshimiwa kwa nyumba zetu. Kama mfalme anaweza fanyiwa hivi, ameita malkia na malkia amekataa kuja, hapa sisi tumeisha. Wakachocha. Mfalme naye kwa sababu alikuwa na hasira, kwa sababu ya ile hasira alikuwa nayo, akaamua kufanya, akauliza nini? Wakasema hapana, tufanye hivi na hivi. Na mfalme kwa hasira akaamua, to cut the long story short ni kwamba akamdivorce yule malkia wake, shughuli ikaanza upya ya kumtafutia malkia mwingine. Na hapo ndipo Esther akapata mwanya wa kuingia. Of course makosa ya Vashti yalimsaidia Esther kupita katikati yao. Naam. Kwa hivyo tusiende kule. Kile ambacho nilikuwa natafakari tu pale ni kwamba wakati unapokasirika unafanyaje? Maana mara nyingi wakati umekasirika, maamuzi utakayofanya, maneno utakayosema, huenda yasiwe na hekima kivyovyote vile. Huenda yasiwe kulingana na mapenzi ya Mungu. Huenda yasiwe maamuzi mazuri kwa maisha yako mwenyewe na hata kwa wale ambao uko nao. Naam, mfalme alifika mahali akafanya uamuzi wakati ana hasira. Na mwisho kilichofanyika ni kwamba katika mstari wa pili, Biblia inasema kwamba baadaye hasira yake ilipokwisha tulia, mfalme Ahasuero alimkumbuka Vashti, akawa anatafakari juu ya ukaidi wake na hatua iliyochukuliwa dhidi yake. Unajua wakati ambapo anakumbuka, there is nothing he can do about it. Hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. Ilikuwa it is a done deal. Imeenda, hii imeenda. Kwa hiyo basi, unajua naangalia vile ambavyo Kenya yetu ilivyo. Tuseme kwamba labda, na nitumie tu mfano, si kwamba iko hivyo. Tuseme kwamba labda rais na naibu afike mahali wametofautiana. Tuseme kwamba ikuwe tu walitofautiana, then hatua ikachukuliwa dhidi yake, ikawa basi kwa sababu amefanya hivi amefanya vile, ikawa vote of no confidence ikapitishwa, ikaonekana kwamba akuwe impeached, akakuwa impeached. Kwa hivyo wakati ambapo kesi iko pale, jaji anaenda kuamua, rais afike mahali aanze kukumbuka, by the way, hasira ishe. By the way, sasa na saa hizo wanaenda kotini, sasa anasema sasa huyu, na saa hizo hakuna kitu anaweza fanya, ni uamuzi wa jaji, na akimpata na hatia ni hivyo, asipompata na hatia basi. Kwa hivyo basi kuna pahali ambapo unafika, there is nothing you can do about it. Wewe kama mzazi, ni mfano tu nimetumia, si kwamba iko hivyo, ni mfano tu. Ama wewe kama mzazi umefika mahali mtoto wako amekosea kitu, alafu umekasirika, umempeleka police station na ni makosa mbaya. Baada ya kumpeleka police station, yasemekana kwamba kumbe makosa alifanya, it is either hukumu ni mbili, kunyongwa ama milele, afungwe milele jela. Alafu anapofika mahali jaji anaenda kutoa uamuzi, alafu umesikia ukweli kwamba anaweza akafungwa milele, alafu natamani withdraw, lakini kesi ishaenda. There's nothing you can do about it. Hapo ndipo mfalme alijipata anashindwa, je, atafanyaje? Itakuwaje? Imeenda. Nakwambia hivi, usije ukafanya uamuzi wowote, usije ukawa mtu wa kutoa matamshi ovyo ovyo wakati una hasira. Don't respond to that SMS wakati ambapo una hasira. Don't respond to that call wakati ambapo una hasira, because probability iko very high kwamba you will respond to that thing badly and you will regret later. Ushauri wangu kwako ni kwamba wakati una hasira usifanye uamuzi wowote, maana uamuzi utakaofanya hauna hekima yoyote, una revenge 100%. Na Mungu anasema vengeance belongs to me. Kwa hivyo unafanya kitu ambacho hatufai kufanya. Kwa hivyo utafika mahali utafanya leta kama mfalme mwenyewe alifanya uamuzi. Ni ukisoma mstari wa sura pili mstari wa kwanza, akaanza kumkumbuka. Maana ukisoma Biblia pia inasema huyo malkia alikuwa mrembo.
Sijui kama Esther alikuwa mrembo kama huyo malkia, sijui. Lakini ukiona, ukifika, niruhusu kwa, ni reason kwa, tupate kufikiria kwa pamoja, to reason. Come let us reason together, yeah? Ukifika mahali ni na wandugu sasa, umekuwa na mchumba, uko na dada, alafu ufike mahali utofautiane na yeye. Mnapotofautiana ukasirike, useme to hell, wacha, kwani wewe peke yako? Unaachana na yeye. Unapoachana na yeye, ukae miezi 6, ukutane na mwingine. Unapokutana na mwingine, alafu ukiwa naye uanze kukumbuka yule wa kwanza. Nini itakufanya ukumbuke yule wa kwanza? Kwa sababu ukiangalia, ukikompea huyo wa pili na yule ulikuwa naye wa kwanza ulipoteza, kama huyo wa pili ako sawa kuliko wa kwanza, hutakumbuka yule wa kwanza. Utakuwa ni done deal, uko sawa. Lakini kama huyo wa pili atakuwa ako slightly lower kulingana na macho yako, maana beauty lies in the eyes of the beholder. Kulingana na macho yako ukiona kidogo yule mwingine alikuwa anamshinda, utakuwa unakumbuka yule mwingine. That is the reality kwa ground. Lakini napomwangalia mfalme, kuna uwezekano alikuwa anakumbuka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anakumbuka yule mwingine. Lakini there was nothing angefanya. Mungu akusaidie kwamba usiondoke katika hiyo relationship kwa sababu ya hasira, kwamba usiondoke katika hiyo ndoa kwa sababu ya hasira, usiresign kazi kwa sababu ya hasira, usijibu hiyo text kwa sababu ya hasira, usifanye uamuzi fulani kwa sababu ya hasira, maana later you'll come to regret. And when you are regretting, there will be nothing you can do to change the situation. Ombi langu na ushauri wangu kwako ni kwamba please, wherever you are, usifanye uamuzi wakati una hasira. Utakuja kuregret later. Itakuathiri later. Wengi sasa hivi wameharibu ndoa zao, wameharibu uhusiano wao, wamepoteza wale destiny connectors ambao walikuwa nao, wamehama kanisa ambapo Mungu alikuwa amekusudia baraka zao zitoke pale, wamefunga biashara ambazo ilikuwa ziwafaidi maishani. Kisa na maana ni hasira. Wachana na hasira. Umefuta mtu kazi kwa sababu ya hasira, na huyo mtu alikuwa amekufaidi zaidi. Umekosana rafiki kwa sababu ya hasira, kwa sababu ni mtu ambaye Mungu alikuwa amekusudia msaidiane mwende mbali. Mungu akusaidie kwa sasa hivi, usije ukaweka hasira mbele, bali Mungu atusaidie kwamba wakati kuna hasira kidogo, ndio Biblia inasema inaruhusu ukasirike, maana hata Mungu wetu kasirika, lakini usiruhusu jua litue kama bado una hasira. Tuliza hasira, respond to what you need to respond to when you are calm, wakati mambo imetulia. Kwa hivyo twajifunza na nani? Na mfalme pale Ahasuero. Usio miongoni mwa statistics za wale ambao wanahusika pamoja na mfalme Ahasuero, bali Mungu akusaidie. What I hate in life is saying I wish I knew, because it comes after making a bad decision. Mungu atusaidie kwamba tusifike pale pa I wish I knew, bali tufanye uamuzi ulio busara kabla tufike pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawe pia uko pale. Najua unanisikiliza. Wewe ambaye umeshaifanya na kadhalika, uamuzi usio mwema kwa wakati ambapo umekasirika. Ni wakati uambie Mungu, Mungu, give me another chance, because there are things that comes once in life na zikienda zimeenda kabisa. Kuna mtu ulikasirika ukaangalia ndogo kwa sababu ya hasira ukamwacha, kumbe huyo ndiye alikuwa akuwe mume wako. Hujawahi pata mwingine kama huyo. Mungu atusaidie that we may never make decisions while tuko na hasira ambazo haziambatani na mapenzi ya Mungu, alafu to regret later. God bless you na akusaidie na atusaidie tuweke msimamo uliothabiti. Mimi hapa ni VMM kwa ajili ya muda nusu tufike pale, tupatane tena kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Unaweza ukanipigia simu, tuma SMS, tuma WhatsApp na kadhalika. Na utume working hours, no more working hours. Usinipigie simu usiku wa manane, itakuwa vyema zaidi. Naongea kuhusu East African Time. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Iwapo pia ungependa kuwa baraka kwa ministry, ungependa kusupport, ungependa kutoa sadaka zako kusema kwamba na support huduma hii, Victor nunue kikombe cha kahawa, ni sawa, inaruhusiwa pale. Unaweza kutumia hiyo namba 0722 24 39 49. Nambari yangu ni 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Mimi hapa ni VMM, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share. Click notification bell iko hapa kando, then weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. VMM nasema never make a decision. Never make a rash decision when uko na hasira. Tuliza kwanza, fanya uamuzi wakati umetulia, na Mungu atakuelekeza na akusaidia zaidi. Make sure umesubscribe hapa chini na Mungu akutende wema. Bye bye.